Nilimwita Mheshimiwa Aziza Ali, atafuatiwa na Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew. Mheshimiwa Ali Khalil Mizra ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa nafasi ya kuweza kusimama jioni hii kuchangia katika bajeti hii. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Waziri wa Fedha ambaye kwenye uteuzi wake anakuwa ni mgeni, lakini si mgeni kutokana na taaluma yake na uzoefu wake wa kazi ambazo amezifanya. Na tunampongeza sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kututeulia waziri wa fedha aliyekuwa mwenye uzoefu mkubwa sana. Nimpongeze waziri wa mipango na manaibu waziri wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wetu ana maono makubwa sana. Katika maono yake ndio ametufikisha katika bajeti hii. Hapa tusingefika. Lakini naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wote waliopita katika awamu zote tano mpaka kufikia hii ya sita ya Samia Suluhu Hassan. Wamefanya mazuri na waliweka mfumo mzuri wa bajeti, na kila kitu tunaambiwa lazima unapoanza mwanzo lazima uweke foundation nzuri. Walituwekea foundation nzuri, tunawapongeza, na waliotangulia mbele ya haki Mungu awalaze roho zao mahala pema peponi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti hii mimi kwanza lazima naona nitakuwa tofauti kidogo katika uchangiaji wangu. Mara nyingi nikikaa katika bunge na mabunge ambayo yamepita yote, kilio cha wabunge na kilio cha wananchi wetu kwa asilimia kubwa ni mambo manne mpaka matano. Cha kwanza ni barabara, cha pili ni maji, cha tatu umeme, afya na kilimo. Si kama mabunge waliopita walikuwa hawayasemi haya au walikuwa hawaombei katika wilaya zao, majimbo yao. Waliyasema sana na walitekeleza wajibu wao. Na sasa tunaendelea kusema. Je, tunafanya nini au tutabaki katika kusema na kulalamika? Bajeti iko mbele na bajeti inakuja, lazima tujikwamue. Kama tuko hapa, tuone namna gani ya kutoka kwenye bajeti ambayo tuliokuwa nayo sasa, tutafute miundombinu au utaratibu mwingine ili tuweze kupata pesa zetu tutakapozikusanya za bajeti zifanye mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza kila siku tukawalaumu mawaziri wetu, kila siku tukailaumu serikali. Wananchi watawalaumu wabunge kuwa hawasemei maeneo yao ya barabara, maji, umeme na kadhalika. Na sisi wabunge tutaisema serikali kwa nini haileti huduma kwa wananchi wetu. Tunaambiwa kila siku, unapochelewa kufanya maamuzi yako ndio unapochelewa kuleta utajiri katika nyumba yako. Lazima tubadilike, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna mambo ambayo lazima sasa hivi bajeti yetu ibaki kuwa bajeti, lakini mengine tuyapeleke katika taasisi nyingine. Mfano PPP. Natolea mfano katika daraja letu la Kigamboni. Daraja la Kigamboni lilijengwa bila pesa ya serikali, lakini lile daraja mpaka sasa lipo. Wananchi wana maamuzi ya kupanda pantoni au kutembea kwenye daraja. Sasa na sisi kutokana na barabara zetu ambazo tunaziona hivi sasa, na imani kwenye bajeti yetu hatutoweza kuivusha barabara zote. Lazima bajeti yetu tuzitoe barabara kwanza, tuingize kwenye PPP ili bajeti yetu ifanye mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kuna maeneo mbalimbali katika dunia hii inatumia utaratibu huu. PPP inatengeneza barabara, lakini utaratibu lazima tukubali wawekezaji wetu hawa watakaofanya zoezi hili tuwape mikataba ya uhakika, sio mikataba ambayo anaweka pesa yake baadaye hana uhakika kama ule mkataba utafika mwisho. Tukisema leo watengeneze barabara ya Dar es Salaam mpaka Mwanza, ndio niliposema rais ana maono makubwa. Bandari imetengeneza kuwa na maroli mengi sana, na maroli haya utaenda nayo kutoka Dar es Salaam, ukifika Chalinze, Morogoro pale, mengine yanaenda Mbeya, mengine yanaenda huko. Lakini haya ambayo mfano yanayokwenda tu Mwanza, tuchukulie Singida, Tabora, yani Singida, Igunga, Nzega. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile barabara ukipita lazima lazima uchane tairi hata mbili, baadaye ndio ukishamaliza uendelee na taratibu mwingine. Sasa hivi zile barabara imekuwa mbaya, wanapita barabara ya Itigi Tabora, wanaenda kutokea Nzega, wanaendelea na safari. Hata hii barabara ya Itigi Tabora na yenyewe kwa sababu haikutengenezwa kwa ajili ya kupita mizigo mikubwa, nayo tayari imeanza kuharibika. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wabunge wenzangu, nilikuwa nawaomba tukubali kubadilika kutokana na bajeti ambayo tuliyokuwa nayo, tugawane keki ndogo ndogo. Sasa tufanye maamuzi magumu ambayo maamuzi yatakayoleta tija baadaye na katika majimbo yetu, tuepukane na lawama ya kulaumu serikali barabara kila sehemu. Kwa bajeti hii itakuwa ni ngumu sana. PPP tunaweza pia tukawapa kwenye visima vya maji au kupeleka maji, maji yakapatikana katika majimbo yetu, umeme ukawepo katika majimbo yetu, afya ikawekwa katika PPP nayo pia itatusaidia sana bajeti tutakayoikusanya ili iweze kufanya haya mengine ambayo tutakayoweza kuyafanyia kazi. Lakini kila siku tukikubali kuimba mwimbo huu huu, hatutoweza kuendelea, tutabaki kila siku katika kulia barabara, umeme, maji na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana na imani, hata kama ingekuwa rais ni mtu mwingine, lazima unaumia kwa kiasi gani kuona wananchi wako wanapiga kelele kila siku kwa mambo haya matatu au manne. Sasa tubadilike sisi wabunge, tukubali ya kwamba tukubali PPP iweze kufanya kazi. Mfano tukiichukulia South Africa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila sehemu utakayokwenda utakuta barabara nzuri, lakini sio kama zile barabara zote zimetengenezwa na serikali. Lengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuliongelea la BOT.
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka tu nimpe taarifa Mheshimiwa dada yangu Aziza anayechangia changia vizuri, lakini ametoa rai kwamba wabunge tukubali PPP itake charge kwenye kutengeneza infrastructure zetu. Kwa hiyo nataka tu nimpe taarifa, mara nyingi zote tumekuwa tukishauri humu ndani wabunge tunatamani, na hata dira 2050 imesema kwamba tunahusisha private sector, na wabunge tumeshauri, tuna imani kabisa PPP ikitake charge kwenye kujenga infrastructure za nchi hii tutasonga mbele zaidi. Kwa hiyo wabunge tuko tayari, labda serikali sasa ifanyie kazi mawazo ya wabunge.
Mheshimiwa Aziza, unapokea taarifa hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea kwa mikono miwili na ninawapongeza na wabunge wote na imani wameipokea na wanapiga makofi sana. Kazi iliyobaki ni kazi ya serikali kutuletea taratibu hapa na kuweza kuzipitisha ili maendeleo ya nchi yetu yawe yanakwenda kwa speed and standard. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuongea.
Asante sana. Nilimwita.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.